Bana, Simba Sports Club wamelazimishwa sare na Al Hilal ya kutokea pale Sudani. Niko na Yusufu, mmoja wa wachambuzi mahili kweli kweli, lakini pia umri wake ni mdogo kweli kweli. Yusufu, umetoka kushuhudia mchezo huu live bila chenga Aza amini KMC Complex. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili, kwa sababu pia ukumbuke ulikuwa ni mechi ya kirafiki. Kila kocha alikuwa na nafasi ya kutazama namna gani ambavyo wachezaji wake wameweza kukipokea kile kitu ambacho anawapa uwanja wa mazoezi kwa asilimia kubwa. Tumeweza kushuhudia mchezo wa kiushindani kwenye maeneo yote ya uwanja. Tazama namna ambavyo Simba wameanza hii leo. Inadhihirisha kwamba Simba wameanza kuimarika kwenye maeneo mengi sana ya uwanja kuliko ambavyo ilikuwepo msimu uliopita. Nadhani ukiijaji Simba kwenye upande wa kocha, yani kama utaizungumza Simba kwa upande wa kocha, yawezekana ukagundua vitu vingi sana, lakini kama utaijaji Simba kutokana na matakwa ya mashabiki, kwa sababu lengo mashabiki wanatamani tu ushindi wakati wote. Lakini kwa kile ambacho binafsi nimekiona, ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa kocha kujua wapi ambapo anapaswa kuongeza, wapi ambapo anapaswa kupunguza. Tazama wachezaji ambao wamekuwa wapate nafasi, leo wanapata nafasi, wameweza kuofa kitu kizuri japokuwa wamepata sare, ila unaona namna ambavyo wachezaji wameweza kuimprove kwa asilimia kubwa. Ukiutazama mchezo kiufundi zaidi, Simba waliweza kumiliki mpira kipindi cha kwanza. Waliwalazimisha Al Hilal kuwa timu ya pili kutokana na ubora ambao Simba wanao. Wanafunga goli ambalo lilikuwa kwenye movement ambayo Simba wametoka kupoteza mpira wakaweza kurudisha kwa haraka, wakaweza kutengeneza nafasi, Ateba anafunga. Simba wamecheza pasi 316, wamefika langoni mwa Al Hilal Omdurman mara 18. Lakini nafasi ambazo wameweza kuzitengeneza, wametengeneza nafasi kwa maana zile za wazi, wametengeneza nafasi 11 na wameweza kuitumia moja. Maana yake nini? Inaonyesha kwamba Simba hivi sasa wameimarika sana kwenye kutengeneza nafasi, kitu ambacho msimu uliopita kilikuwa kinakosekana. Ukitazama msimu uliopita maeneo mengi ya Simba ambayo ulikuwa uoni namna ambavyo kocha anaweza akafanya substitution ikamlipa. Unamtazama, unamtoa mtu kama Clatous Chota Chama, unamtoa Saido Ntibazonkiza, anaingia nani? Lakini kwa hivi sasa ukitazama Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwatoa bado kuna watu wengine ambao watakupa kitu kizuri. Nikisema hivyo namaanisha ametoka Chef Fondoh Malone, ameingia Hamza kuunda partnership ya Yesh pamoja na Shamuka Labu. Mchezo uliopita ameanza Dibla Fernandez Mavambo. Kama ambavyo amekuwa akianza Dibla Fernandez Mavambo pamoja na Mzamiru Yasin, lakini leo kwa kiwango ambacho Yusuf Kagoma amekionyesha kwenye mchezo uliopita ameweza kuaminiwa. Maana yake inatuma salamu kwamba Simba imeleta wachezaji ambao wana vipaji vikubwa. Simba imesajili wachezaji ambao wanaendana na falsafa ya timu. Simba imeleta wachezaji ambao walikuwa wanakosekana msimu uliopita na ndio maana hawakuweza kupata kile ambacho mashabiki ama watu wengi walikuwa wanakitarajia kutoka kwao. Lakini kwa hiki ambacho nimekiona hii leo inaonyesha kuwa Simba kuna sehemu inatamani kwenda. Na inao wachezaji ambao wanaweza kuzitafsiri dakika 90 namna ambavyo utawahitaji. Christian Ateba nafasi yake ya kwanza akiwa kwenye jezi ya Simba anafunga. Hii inatuma salamu kwa Christian kwa maana ya Mukwala pamoja na Valentino Mashaka kwamba kile ambacho mmekifanya kwenye mechi ambazo mmepata nafasi ndicho ambacho na mimi nakifanya kwenye mechi yangu ya leo. Manake mzani uko sawa sawa, japokuwa Valentino Mashaka ana goli mbili. Kwa hiyo hii hapa inatuma salamu kwamba ushindani wa namba kwa Simba bado kuna nafasi kwa mchezaji yoyote kuwa kwenye kikosi cha kwanza kutokana na vile ambavyo kila mmoja anavyopewa nafasi anatoa kitu kizuri. Mchezaji pekee ambaye hadi hivi sasa kajiaminisha namba kwa kocha, kajitoa kabisa ni Chef Fondoh Malone pamoja na Dibla Fernandez Mavambo. Mavambo anajua nyinyi Mavambo. Yule jamaa bana, nitampa dada. Nitampa dadangu. Anajua sana, anajua vibaya mno. Na nadhani ameimprove kwamba yeye ni moja kati ya wachezaji ambao yeye mtafutie yoyote atacheza naye. Na anachokionyesha hivi sasa kwamba hata kama utaweza kumbadilishia option uwanjani, yeye anaweza kuifanya hiyo kazi kwa sema kubwa, kwa sababu ukiwa unamtazama kama ni mara yako ya kwanza kumtazama, uweze ukajua ni nafasi gani ambayo anaicheza.
Na kile ambacho mimi nakiona kwake, hata akicheza kwenye namba 10 anaweza kutoa kitu kizuri zaidi. Yeah.
Wewe ni mtu wa football na unaujua mpira kweli kweli, ingawa umri wako ni mdogo. Nataka kujua kipimo cha Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal ilikuwa ni kipimo sahihi kuelekea katika michuano ya CAF Confederation?
Kilikuwa ni kipimo sahihi sana na ndio maana mechi imeweza kumalizika hivi, na nadhani kitu pekee kingine ambacho Simba anajivunia, wamemwalika mpinzani ambaye amekubali pia kutoa changamoto ya kiushindani ambayo walikuwa wanaitarajia. Kama sio refa, nadhani refa makosa ambayo ameyafanya fanya amepunguza ladha ya mchezo, kwa sababu ukiangalia kipindi cha pili mpira ulikuwa na ladha nzuri sana yani kuliko kipindi cha pili. Kwa hiyo kiujumla mechi ilikuwa nzuri sana kwa timu zote mbili, na naamini kocha ameweza kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji, kwa sababu pia ameona wachezaji wake ambao wamekuwa wapati nafasi kile ambacho amekiofa. Edwin Balua kwa hiki ambacho Chasambi amekionyesha inamfanya endelee kuimprove zaidi kuweza kumshawishi kocha, kwa sababu Chasambi pia mechi yake ya kwanza ana assist, anatoa assist, lakini pia kiwango ambacho anakifanya amecheza ni kikubwa sana, na hii inatuma pia salamu kwa wachezaji ambao wamekuwa wakiamini kwamba wao ni lazima kuanza kama kina Kibu Dennis, Joshua Mutale, wanaona kuwa vijana wanakuja moto kweli kweli. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Simba ameleta wachezaji wa aina gani, wachezaji ambao wanatamani kufanya makubwa, wanatamani kuonyesha kiwango ambacho wanacho, wanatamani kushare kipaji ambacho wanacho kwenye kuisaidia timu. Kwa hivi sasa unamtazama kocha Fadlu, nadhani anajivunia kuwa na wachezaji ambao wana shauku ya kufanya makubwa, lakini zaidi kama mimi ni Simba nafurahia zaidi kumuona Yusufu Kagoma, Awesu Awesu, Hamza Aishi Manula pamoja na kina Edwin Balua wakianza, kwa sababu kama hao wachezaji wanaanza kama wataingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kocha, inakwenda kutengeneza kwamba Simba itapunguza kuleta wachezaji wengi wa kigeni, kwa sababu inao wachezaji wa ndani ambao wanatoa kiwango kizuri, jambo ambalo wamelikosa kwa hivi karibuni. Tukumbuke Simba kwa misimu mitatu nyuma ambayo inafanya vizuri ndio ilikuwa timu inayoongoza kutoa wachezaji wengi kwenda kwenye national team, lakini imekikosa kwa hivi karibuni ni kutokana na aina ya wachezaji ambao ilikuwa inawaleta. Lakini hadi hivi sasa hawa ambao imewaleta kina Awesu kwa hiki ambacho anakionyesha, mimi binafsi natamani, yani kama ni kiongozi wa Simba, natamani kuona Fadlu akiwa anawapa nafasi zaidi hawa vijana, kwa sababu ninaamini ananitengenezea kitu kizuri cha baadaye kuliko ambavyo wengi watatamani ama wachambuzi wengi ambao wana shauku ya kuona kina Shamuka Labu pamoja na mashabiki kuona kina Shamuka na Steven Okejepha wakianza. Hii hapa kwa timu ni nzuri kwa sababu pia inawagharimia kwenye kuwaendesha wachezaji, lakini kwa manufaa ya timu kwa baadaye unatamani kuona wakina Awesu Awesu wana improve kuonyesha hiki walichonacho ili waendelee kujijenga kuwa bora zaidi, ambapo watakuja kuisaidia Simba kwa misimu inayofuata.
Bila shaka Simba Sports Club wapo katika kuiunganisha timu yao. Nataka kujua kwa mfumo ambao umeuona kocha anatumia Fadlu David, Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa, tutegemee kumuona akifika hatua gani kwa unavyomuona?
Amekuwa na mifumo tofauti tofauti kwa hivi karibuni, na bado hakuna kocha yeyote hapa ambaye anaweza kumtabiri sasa hivi Fadlu anaingia na mfumo gani. Mechi ya kwanza dhidi ya Tabora ameanza tofauti, mechi iliyofuata akaanza na idadi kubwa ya viungo. Mechi ya leo ameanza pia na mawinga vile vile, Chasambi ameanza na Kibu Dennis, Dibra Fernandez Mavambo, Awesu Ali Awesu kwenye eneo la midfield kwa maana namba 10. Namba 6 yuko Yusufu Kagoma wa jina langu. Namba 8 akiwepo Dibra Fernandez Mavambo. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonyesha kwamba ana mifumo tofauti tofauti kulingana na mpinzani ambaye anakabiliana naye, na kwenye mifumo yote ambayo tumeiona binafsi unaona ni mifumo ambayo inaleta matokeo chanya, kwa sababu watu wengi sana wanazungumza kwamba Simba itengeneze nafasi, Simba inapaswa kuboresha kwenye eneo la ushambuliaji, lakini ukivizungumza vilabu ambavyo mechi zao 7 walizocheza Simba ina mabao 19. Kwenye NBC Premier League mechi 2 ina goli 7.6. Unasemaje timu haitengenezi nafasi? Mimi ninachokiona Simba ina wachezaji wenye vipaji. Kilichobaki ni kuboresha ama ni kuviunganisha hivi vipaji kuweza kuisaidia Simba kwenye michuano ya kimataifa, na si kusema Simba haitengenezi nafasi. Unanielewa? Yaani kama unatumia akili kwenye kutafsiri mpira, huwezi ukasema kwamba Simba watengeneze nafasi. Kwa sababu pia Washambuliaji wao wote ambao wamewasajili na walioanza wote hadi hivi sasa wamefunga. Aliyekuwa amebaki ni Ateba, leo amefunga. Wachezaji maswaika watatu, mabao ambao wamechangia hadi hivi sasa mabao manne. Valentino Mashaka goli mbili, Shamu nani Ateba goli moja, Mukwala goli moja. Sitaki kuzifananisha na vilabu vingine, lakini nadhani unaelewa kitu ambacho nakimaanisha. Ukija kwa kiungo ambaye anategemewa kuiunganisha safu ya ushambuliaji, hajacheza leo, Yashalewa. Nafasi ambazo amezitengeneza kwenye mechi iliyopita, kila mmoja anaelewa nini ambacho Simba wanakitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi. Na uzuri sio kama wanacheza kwa kubahatisha. Unajua kuna kucheza kwamba mnabahatisha kutokana na mpinzani ambaye mmekabiliana naye. Lakini kwenye mechi zote mbili ambazo hadi tatu za ligi pamoja na hii ya leo ambazo Simba wamecheza, umeona zaidi kiwango ambacho timu inakitoa na mchango ambao tunaupata kwenye kutengeneza nafasi na kwenye kuzuia. Jambo pekee lingine ambalo nalitazama nadhani kwenye fullback, Sheikh Fondoh Malone amejihakikishia namba. Kilichobaki ni Shamu Kalabu, Hamza pamoja na Hussein Kazi kuchagua, yani kati yao kocha ni upi akaanze na Sheikh Fondoh Malone, lakini Sheikh Fondoh Malone yeye ameshajiweka pembeni kwamba nitafutie yote nitacheza naye. Kwa mimi kwa uelewa wangu mdogo ambao niko nao, nadhani akiwa anaanza na Sheikh Fondoh Malone pamoja na Hamza inapendeza zaidi, kwa sababu namna ambavyo nimemtazama Shamu Kalabu kwenye mechi chache ambazo amezicheza, ni mchezaji ambaye kwenye man to man sio bora sana kwa asilimia kubwa kama ambayo anaitoa Hamza, lakini pia kwenye kukimbizana ntali mpinzani kakuacha, twende sasa. Shamu Kalabu ni Joash Onyango.
Bwana, ni kama leo una enjoy sana kuchambua mpira wa Simba dhidi ya Al Hilal.
Mimi na enjoy zaidi kuchambua timu ambayo inafanya vizuri, inacheza mpira mzuri. Na nadhani hata tutakuja Yanga, si ndio? Baada hapa tunapiga Yanga. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Simba inakitengeneza hivi sasa, kuna salamu zinatumwa kwa wapinzani kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi kuu kwamba